Fahamu tulianza kuwa na mkutano na wanachama kupitia viongozi wa matawi, tukawapa ile rasimu, wakaenda kujadili kwenye matawi, wakaturudishia mapendekezo. Lakini la pili, tulikwenda pia bungeni Dodoma kwa ajili ya kukutana na wanachama ambao ni viongozi wa serikali, mawaziri na wabunge, na chini ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mzee Mkuchika na waziri wa fedha Mheshimiwa Nchimbi na wengine, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na wengine ambao walikuwepo kina Mavunde na mwenyekiti wao Mheshimiwa Gulamali.
Mwigulu.
Tuliwapa pia taaluma hiyo ya transformation na wao wakatupa mapendekezo. Lakini juzi tulikutana pia na wazee ambao pia ni sehemu muhimu katika klabu yetu, na wao waweze kujifunza nini ambacho transformation inakwenda kukibeba na pia kupokea mapendekezo yao. Kwa hiyo Maulid, elimu hii tunaisambaza as much as we can ili kuhakikisha tukienda kwenye mkutano mkuu basi wanachama wameshirikishwa kwa asilimia kubwa na wametoa mapendekezo yao, na mwisho wa siku tuyafanyie kazi mapendekezo.
Umesikia eh? Huku ndio walipoanzia.
Ya kabisa.
Nilisema angalau tupate picha wapo wamepita hao.
Ya.
Wamepita kwa wazee, wamepita kwenye matawi wanachama, wamepita kwa viongozi wa serikali kama hivyo umewasikia, wakaenda mpaka Dodoma kule.
Ya. Ndio.
Unaelewa? Ndio.
Lengo ni naam.
Na hilo ndio muhimu sana. Tunataka kujua huu mfumo wa namna gani ambao Young Africans wanaenda kuufanya.
Ndio. Na je, katika mkutano huo mkuu kutakuwa na mabadiliko yoyote ya katiba?
Moja katika ajenda ni hizo za mabadiliko, mojawapo itakuwa ni hiyo, na utaiona jana tumeshare kalenda ya mabadiliko, lakini ukiangalia kuna ajenda inahusiana na mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo tukisema transformation inaangukia kwenye katiba moja kwa moja.
Yaani mnaenda kubadili katiba sasa.
Katika vitu ambavyo vitakuwepo kwenye mabadiliko ya mfumo vitakwenda pia kuiathiri katiba. Kwa hiyo kimsingi yale mambo ambayo yatakayokuwa yanabadilisha katiba mengi yanatokana na mabadiliko ya mfumo.
Katiba manake inakuwaje? Mnaenda kupata katiba nyingine mpya au hii iliyopo inafanyiwa marekebisho?
Hapana, katiba hii iliyokuwepo inafanyiwa marekebisho. Labda Maulid, ni kuchukue kidogo kwenye safari hii ya mabadiliko.
Ndio, ndio.
Maeneo matatu ambayo tulikuwa tumeyapa kipaumbele katika transformation hii. Eneo la kwanza ni umiliki wa club ambao kwa sasa Young Africans ina umiliki wa 100% chini ya wanachama. So katika mabadiliko yetu, la kwanza linalokwenda kufanyika, tuliona kuna aina tatu za umiliki wa club. Aina ya kwanza ni 100% wanachama kwa maana ya public, lakini aina ya pili ya umiliki ni 100% ya private. Kwa mfano club kama Azam ni club binafsi inamilikiwa privately, na aina ya tatu ni umiliki wa mchanganyiko, kwa maana kuna asilimia za wanachama na asilimia za wawekezaji. So Young Africans kwenye mfumo huu wa mabadiliko tunatoka kuwa 100% ya wanachama, tunasema sasa 51% zitabaki kwa wanachama, 49 zitauzwa kwa wawekezaji. Kwa hiyo ukiangalia katiba yetu ya sasa inasema 100% ni wanachama.
Hizo ni hisa hizo.
Kwa hiyo tukisema tunakwenda kwenye mfumo mchanganyiko wa 51 kwa 49, maana yake lazima uiathiri katiba. Kwa hiyo katiba itaenda kuathiria kwenye vipengele vichache ambavyo vinafanya mabadiliko.
Kwa hiyo hizo unazungumzia.
Na eneo la pili ambalo tunakwenda kulifanya kwenye transformation ni mfumo wa uongozi, kwa maana structure ya management. Zamani tulikuwa tuna mfumo tu peke yake wa club, lakini sasa ukiwaingiza wawekezaji mfumo ule utabadilika. Lazima wawekezaji wawe na nafasi pia kwenye administration. Kwa maana hiyo sasa tutakuwa tuna mfumo ambao unabeba vitu vitatu. Cha kwanza, Young Africans kama ilivyo itakuwa na mkutano mkuu, excom, president wa club na kamati ya utendaji na kushuka chini kwa wanachama. Lakini katikati kutakuwa kuna kampuni sasa inayowaunganisha Young Africans na investors ambao wamekaa upande mwingine. Kwa kampuni hii sasa itakuwa ina bodi, na bodi itakuwa na watu 9. Katika watu 9, watano watakuwa wanatokea Young Africans, wanne watakuwa wanatokea kwa mwekezaji, na kushuka chini yake kutakuwa kuna CEO ambaye ni mtendaji mkuu, na chini ya CEO ndo kutakuwa kuna idara zote za club. Ukiangalia kwenye mfumo huo ni mfumo mpya ambao sisi Young Africans tulikuwa hatuna. Tulikuwa tuna katibu, sasa hivi tutakuwa na CEO. Tulikuwa tuna excom, lakini sasa hivi kwa kutengeneza kampuni mpya tutakuwa na bodi, na katika hiyo bodi utaona Young Africans bado ina dominate idadi ya watu kwenye bodi. Young Africans itakuwa na watu 5, wawekezaji watakuwa na watu 4. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili la mfumo wa uwekezaji. Lakini eneo la tatu ambalo tunalibadilisha kwenye transformation hii ni eneo la fan engagement. Sisi Young Africans kwenye katiba yetu inamtambua mwanachama, lakini kutokana na sisi kujifunza kutoka La Liga tumeona pia kuna mtu anaitwa mshabiki, tumuingize kwenye katiba. Sasa huyu mshabiki na yeye ambaye zamani alikuwa hatambuliki, sasa hivi tunamtambua kupitia katiba na atakuwa na ada ya kulipa. Sasa kutakuwa kuna mwanachama na mshabiki. Tofauti Kati ya mwanachama na mshabiki ni kwamba mwanachama atakuwa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa, atakuwa na voting rights, lakini huku kwa mshabiki, yeye atakuwa ni mshabiki kwa maana anataka tu best interest ya club, lakini hatakuwa na nafasi ya kufanya maamuzi, aidha kuchagua au kuchaguliwa. Kwa hiyo Maulid, hayo mambo matatu niliyoyataja, umiliki wa club, structure ya uongozi na fan engagement, ukivibadilisha hivyo katika hii utaratibu tunaotaka, definitely unakwenda kuiathiri katiba. Kwa hiyo katiba inakwenda kurekebishwa kutokana na hayo maeneo matatu ambayo nimeyataja. Sasa hatubadilishi katiba yote, hatutengenezi katiba mpya, tunabadilisha yale maeneo tu yanayoguswa kutokana na mabadiliko haya tunayofanya.
Asante. Umesikia bwana?
Yeah.
Club inaenda kubadilika kabisa. Wanaenda kugusa maeneo muhimu. Structure ile ya club, umenielewa? Club itakuwa na president.